Mimi nimesema pole. Mimi kwangu najua mzee hajakufa, nikiona Charles Zimbia na ndugu zake na dada zake na wale ambao watazaa watoto wavulana na waite Idagiza James Irangi, si mzee angali hai. Hiyo ndio baraka tunaweza mpatia kwa sababu kuna watoto watazaliwa. Nasema hivi, kuna watoto wenu walifanya grade 9. Wewe sema hivyo halafu fanye makosa kule. Mtoto apatikane kule Turkana. Mnanisikiliza vizuri? Mtoto wako amefanya grade 9, si ndio? Umeona shule yake. Hujatosheka na shule yake, si ndio? Unataka kubadilisha. Urudi pahali huyo mtoto wa grade 9 alikuwa anasoma. Watakuelekeza. Kuna mwalimu wa ICT kwa kila shule akiandamana na head teacher ama principal wa hiyo shule, atakuelezea na watakusaidia, watakwambia lete hii, lete hii, lete hii, tukubadilishie mtoto wako shule. Mnasikia vizuri kabisa? Cha pili, hakuna mabishano. Mlisikia wakisema hii shule ni number 1, hii ni number 2. Huyu mtoto ni number 1, ni number 2. We are nurturing talents. We are nurturing what? Talents. Kila mtoto amepita. Wewe uangalie kwa hayo matokeo ya mtoto, anastahili kuwa wapi? Na hiyo ndio kazi ya president wa nchi hii, vile ameanzisha project ya housing. Wale ambao wana ujuzi wa kujenga wataingia hiyo shule. Kazi ziko Kenya hii kulingana na mtindo wa masomo ambao umeletwa hapa. Mwisho, usichape mwanafunzi. Hakuna cha kusema ule alikupita, ule alifanya hii, lala chini upokee kiboko, wewe ndio utafungwa. Ni hayo tu, Mungu ambariki.